Kwenye jamii yetu tumekuwa tukiishi na watu wenye kigugumizi, lakini cha ajabu imekuwa ni kwamba watu wengi tumekuwa hatujui kuhusiana na tatizo hili la kigugumizi, kwani tatizo la aina gani, linatibika au watu hawa tuwasaidie vipi? Wengi tumekuwa hatujui. Nimefika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na hapa nakutana na Dr. Rukia Mohammed. Huyu ni daktari kutoka idara ya macho, koo na masikio. Atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na kigugumizi. Na kwanza natamani sana kufahamu kigugumizi ni tatizo la aina gani na nini kinasababisha mtu anapata kigugumizi?
Kigugumizi kimegawanyika katika niseme mafungu matatu. Kwanza kabisa kuna fungu la watoto. Watoto nikisema kuna wale watoto ambao ni wadogo kabisa, wale tunasema wanapata kigugumizi kwa sababu aidha katika ubongo wao kunakuwa na baadhi ya mishipa haifanyi kazi ipasavyo, na inapotokea inapelekea huyu kupata shida ya kupumua, na wakati huo huo anatakiwa aseme maneno. Kwa hiyo hicho tunakiita kwa lugha ya kitaalamu ni developmental stammering. Halafu tuna ile grupu ya watu wenye tatizo la kurithi. Mtu anaweza akarithi kutokana na familia yake, japokuwa sio katika asilimia kubwa, ni kama tu 1%, lakini kubwa kabisa tunakuja kwenye grupu la mambo ya akili. Kuna kigugumizi cha kukopi. Tunasema mtu anamuiga mwingine, anakopi kile kigugumizi bila kujua madhara yake, lakini kiukweli kigugumizi cha kukopi kinabaki kwa yule mtu anayemkopi mwenzie, na yeye anakuwa na kigugumizi ama anakuwa ni stammerer.
Kukopi kigugumizi, kwamba mtu anaiga halafu anakipata. Nini kinasababisha kinampata?
Kuna mfumo wa upumuaji. Ule mfumo mtu anaposhindwa kucontrol upumuaji pamoja na kuongea, tunasema ile phonation kwa lugha ya kitaalamu ni mimi napoongea na same times nakuwa navuta hewa ndani na natoa hewa nje. Wale wa kigugumizi hapo ndo inaposhindikana, na ambapo inatokea sasa anabana pumzi. Akibana pumzi maneno yake aidha yanakuwa mafupi, anaweza asitoe baadhi ya herufi akakwama mwanzoni. Mfano labda nataka kusema dadi, lakini ile da itamchukua labda kuirudia labda da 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 dadi ama mami. Hii ameprolong, ina maana amerefusha kuliko uwezo wa ile si herufi ya kwanza. Kwa hiyo hii yote tunasema ni mtiririko mzima wa kigugumizi. Anajisikia vibaya, anajisikia so embarrassed, anakuwa hayuko, yani hayuko happy.
Hili ni tatizo ambalo lipo kwa kiasi gani mfano kwa hapa kwetu?
Tuna watoto wa rika mbalimbali ambaye ni under fives au wa chini ya miaka 5. Tuna adolescents ambao tunasema ni hawa vijana ambao wame kipindi cha kubale tunao. Tuna pia wafanyakazi wa afya, tuna pia wafanyakazi wa taasisi zingine wanakuja kutaka ushauri nini wafanye kuondokana na hali ya kigugumizi. Idadi kubwa tunajua wapo wamejificha ama wamefichwa majumbani.
Kwa mtoto mdogo utajuaje kama mwanangu huyu ana kigugumizi au ana dalili za kuwa na kigugumizi? Utamjua vipi?
Kwa watoto wadogo ambao wanaanza kujifunza kuongea, mtoto yule nitamgundua hawezi kama ana kigugumizi kutokana na mambo makuu mawili. Kwanza kabisa, watoto hao wana avoid kuongea, hawataki kabisa kusema neno lolote, wanaamua kukaa kimya. Hawa wengine, kundi la pili, watakuwa wanajitahidi kuongea, lakini maneno yao yatakuwa sio mengi, watakuwa na ugumu wa kujifunza wakati mwingine kwa sababu wanaogopa kuongea. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watoto ambao wanaamua kunyamaza na wale ambao wameamua kuongea lakini wanaongea kwa shida, wanarudia neno, wanarefusha neno, wanaamua tu kukata neno, na wakati mwingine anaamua tu kubadilisha maana ya neno alimradi asipate kugugumia ama kuongea kwa hali ya kigugumizi.
Kwa watu wazima mwingine unakuta akiwa mtoto hakuwa na hiyo hali, lakini amekuwa mtu mzima amepata kigugumizi. Kinatokea nini hapo?
Moja ya sababu ambazo wanapata watu wazima ni kutokana na matatizo ya kwenye ufahamu. Mfano nichukulie watu wanayepata kiharusi. Nikisema kiharusi ni masuala ya mazima ya stroke.
Ama wale wanayepata head injuries, yani wanapata ajali wanaumiza sehemu, baadhi ya sehemu katika ubongo wao. Na kuna ambao wana emotional tu upsets, mtu anakuwa tu yani emotional hayuko stable. Ili kundi lote kitaalamu linakuwa ni wale ambao wana neurogenic stammering. Hili kundi linatokana na matatizo ya kiafya, na hicho kinaondoka kutokana na tiba ambayo anapewa na mtaalamu maalum wa lugha mpaka anarudi katika hali yake ya kawaida na kukiondoa kile kigugumizi.
Nini kinasababisha mtu anarithi kigugumizi?
Ni kutokana na kama kuna hizo genetical issues kwenye familia, basi hapo chochote hutokea, hata kigugumizi akarisi. Na wakati mwingine sio kila kwenye familia kukiwa na kigugumizi basi tuseme labda wajukuu ama watoto watarithi. Hapana, inatokea kwa baadhi wenye genetical problems within that family.
Kigugumizi kinatibika au ukiwa nacho ndo Mungu amekupa hicho unacho?
Ndio maana kukawa na hawa wataalamu wa speech and language therapy kwa ajili ya kusaidia hawa watu wenye matatizo ya kigugumizi. Hawa wana njia ambazo zinaweza kuondoa tatizo zima la kigugumizi na mtu akaongea vizuri kabisa, na wana techniques ambazo zinafanya mtu anajiamini, anajielewa na anakuja kuona kwamba kumbe ni tatizo tu la kawaida katika jamii ambalo naweza nikaliondoa. Kwa hiyo hawa ni wataalamu wako mahasusi kwa ajili ya kuwasaidia watu wote wenye tatizo la kigugumizi.
Ukianza matibabu unaweza kupona kwa muda gani ukarejea kwenye hali yako ya kawaida?
Matibabu yanatofautiana, kwanza kabisa kutokana na umri wa mtu. Kwa watoto ni rahisi sana kupona ndani ya miezi 6, mtoto anakuwa amebadilika miezi 6, ndani ya mwaka mtoto yuko vizuri kabisa. Na kwa nini nasema watoto ni haraka kupona? Ni kwa sababu hawa wanapokuwa mashuleni huwa tunahusisha na masuala ya akili. Mwingine mwalimu atasema ana kigugumizi ndio maana hana akili, lakini kiukweli kigugumizi hakina effect yoyote kwenye akili ya mtoto ama kwenye hali anayoishi nayo. Kigugumizi kama kigugumizi ni masuala yanayohusiana na mfumo mzima wa kuongea pamoja na ule wa upumuaji, na zipo njia ambazo tunawasaidia hata wenyewe kujitambua, hivi mimi na kigugumizi, huyu anasema kigugumizi ni kitu gani? Tunapomwambia kwamba unarudia labda herufi ama unarudia sana neno ama unalikata neno unaenda kwenye neno lingine. Kwa nini? Kwa sababu wewe hali yako ni hiyo. Je, katika kumsaidia tunapofanya hiyo tiba pia tunatumia mpaka baadhi ya vifaa ili yule mtu aweze kujiangalia na kuona jinsi gani na improve na nini niendelee kufanya.
Kwa nini watu hawa huwa ni wakali sana sana kupita maelezo? Nini huwa kinasababisha kwa namna walivyo?
Mtu mwenye kigugumizi huwa anaambatana na baadhi ya tabia. Mojawapo amesema hapa ni ukali. Kwa nini ukali? Kwa sababu anatamani aongee kama watu wengine, alafu hawezi. Yaani kila anapojaribu anashindwa, kila anapojaribu anashindwa. Anatumia mpaka yani vitu kama kukunja ngumi, kukunja ndita, anapiga mguu chini. Hizi ni dalili kuu za mtu mwenye severe stammering, mwenye kile kigugumizi kabisa kikali, ndio anaambatana na vitu kama hivyo. Alafu pia sisi ambaye ni wazima wengi tuna tabia ya kuwacheka, kuwakebei, kuwadharau. Pale ndo tunapowazidishia hasira na uweza kufanya kitu chochote. Tunasikia imani zingine, sijui ukikanyaga kifuu, sijui ukikata ndimu, yule mtu hataongea kabisa. Hizo imani sisi hatunazo. Tunachojua ni tatizo la upumuaji na tatizo la kuongea kwa wakati mmoja.
Jamii inaowazunguka inayoishi na watu wenye kigugumizi inapaswa kuishi nao vipi?
Watu wenye kigugumizi ni binadamu kama binadamu wengine, na hawapaswi kabisa kutengwa, labda kudharauliwa ama kumwona kama ni si niseme yani kama labda ni outcast. Hawa ni binadamu kama sisi. Tunachotakiwa kufanya ni kuwasupport katika hali yoyote. Anapoongea ni lazima nimpe muda wa kutosha ili aweze kunieleza.
Na nachoweza kusema ni kwamba wanahitaji upendo wa hali ya juu na wanahitaji kwamba uwaone na wao ni kama wewe, uwashauri, uwape support kila mara, uwasikilize kile wanachotaka kukisema bila kuwa na haraka, bila kumfokea. Kama ni watoto, tumeona baadhi ya watoto katika hii clinic wamepata kigugumizi kwa sababu ya uoga nyumbani, lakini akija kuongea na wewe vile uko friendly na nini, anaongea vizuri. Akienda nyumbani unaambiwa mtoto ana very severe stammering, kumbe kuna kind ya yani harshness, wanakuwa wakali wazazi. Mtoto amekosea shule, amefeli kidogo, ukali, unaweka maneno ya pesa zako nini, wale watoto kwa kweli wanakuwa depressed. Kwa hiyo tunatakiwa tu avoid vicheko, kuiga na kuwasapoti hawa wenzetu wenye kigugumizi.
Kuna kitu huwa kinanishangaza kidogo. Unaweza kukuta mtu ana kigugumizi kikali sana na pia ana kipaji pengine cha kuimba. Akifika pale akiimba, hicho kigugumizi ukiona, ila akiongea kawaida kigugumizi unakiona. Huwa nini kinatokea hapo?
Kama nilivyosema awali, tatizo ni lile la upumuaji, lakini mtu anapoimba anakuwa anatengeneza zile noti yeye mwenyewe, anakuwa anaweza akashout sana na anaweza asishout, lakini akawa yuko kwenye frequency fulani. Ni tofauti na mtu anayeongea. Na kweli wengi wakiimba wanaimba vizuri, lakini ukimwambia asome utakuta naye maana inabadilika. Katika kusoma na kuongea ndo hao unaweza kurealize kwamba huyu mtu ana effect kiasi gani kwenye hilo tatizo lake. Na katika matibabu yetu tuna encourage sana waimbe, tuna encourage pia wasome kwa sauti, yani kwa sauti, na tunahitaji pia waongee kwa kujiamini, na ndivyo atakavyo compensate na kuwa katika hali moja.
Wakiwa wanaongea wakati fulani unakuta mwingine mpaka mishipa ya kichwa hii inatoka, mbavu huku unaona kabisa, akivaa nguo nyepesi unaona namna ambavyo huku kabisa mistari inatokea huku. Wanakuwa wanasikia maumivu.
Yule ni mtu ambaye ana struggle. Tunasema kuna hiyo air flow ambayo inatokea wakati wewe unaongea, kwao inakata, ina block. Inapo block anapata pain, anatumia nguvu, anabadilika kila kitu katika mwili wake. Yaani ni kama wewe labda unaambiwa sasa hivi fanya zoezi la kutokupumua. Nafikiri kila mtu hatoweza kufanya hilo zoezi. Utahisi tayari yani kama vile mapafu yako yanasimama, moyo hauendi, unaanza kuchanganyikiwa, na wale ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo wanapata maumivu makali. Sasa sisi tunachokifanya tunamsaidia ili aizi lile tatizo lipungue, aongee kwa urahisi zaidi bila kubana pumzi yake. Kwa hiyo kuna mazoezi ambayo tunawapa, mfano kama breathing exercises ziko za kitaalamu, alafu tunawapa na namna ya kuease ile tatizo, yani kabla hujaongea ufanye nini. Kwa hiyo ndio maana tunawaomba kama mpo, kama yani mnapata tatizo hilo, mjitokeze tu mpate huduma, mpate ushauri, mpate namna ya kujihudumia, mtaweza kuongea kama binadamu wengine.
Ukiondoa sababu za kurithi, sababu nyingine hizi ambazo umezitaja kwamba mtu anaweza kupata kigugumizi, kuna namna ya kuzuia usipate?
Yeah, tuseme kama hili kundi ambalo tunasema ni psychogenic, ambayo ni issue ambayo inahusiana na maybe emotional instability na nini. Hawa unaweza kuzuia kwa kuwagundua mapema, kwa kumuona kwamba huyu mtu kila mara yuko so depressed, kwa nini anakuwa hivyo? Labda yani ni kuchangamana na wenzie na kutoa dukuduku lake, ambapo unaweza ukamsaidia akaja kuavoid situation hizo conflict kwenye ubongo, ambapo anaweza akaja aka come out na stammering.
Hapa pembeni pia yuko mama ambaye yupo na mtoto hapa, naona daktari muda mrefu anamuita Albert, Albert, na amekuja naye hapa kwa ajili ya kumtibu hii tatizo. Albert, Albert, mambo.
Albert.
Mambo Albert.
Wow, anajua.
Mama Albert, Albert ana miaka mingapi?
Ana miaka 4.
Uligunduaje kama mwanao ana kigugumizi? Na hivi ni mkimya, hata ukimuita ni ngumu sana kuitika na kuangalia na aibu sana. Uligunduaje kama ana kigugumizi?
Akiwa anaongea anapata shida sana katika kuongea. Kwa mfano kama anataka kusalimia ile asubuhi, shikamoo baba, shikamoo mama, anaishia kusema mpaka anajipiga piga, sometime anapata shida kutamka ile shikamoo, kwa mpaka umsaidie.
Baadhi ya maneno mengine kama kuna kitu anataka kusema pale nyumbani mumsaidie, ndo tukaweza kugundua kwamba mtoto huyu ana kigugumizi.
Ulianza kugundua hiyo hali akiwa na miaka mingapi?
Miaka hii 4, kwa sababu akiwa na miaka ile 3 na 2 tukawa tunajua labda ni utoto, labda akikua kitaisha, lakini tukaona kadri anavyozidi kukua kama kinazidi.
Mfano ukimuita au ukimuuliza kitu, namna ya kujibu anakujibu kwa namna gani?
Anakujibu kwa mdomo au sometime anaweza kukujibu kwa vitendo.
Ana aibu sana, hata nyumbani pia ni hivyo hivyo, hata akiwa anacheza na wenzie hivi, anachanganyikana na wenzie.
Sio sana, yani hapendi ile kashikashi ya watoto ile, akiona vile anakaa pembeni. Hapendi ile kashikashi ya watoto, labda vurugu vurugu. Labda kwa mtoto aliyemzoea, kwa mfano kama dada yake, ndo unakuta ndo anacheza naye, wapo naye.
Nyi wenyewe sasa mnaishi naye vipi ili pengine awe comfortable? Kwa sababu ukimwangalia unaona ana aibu sana, kama hapendi kuona watu hivi, au ukimsemesha semesha sana ni kitu kama hapendi hivi.
Kwa nyumbani yuko comfortable sana kwa sababu ametuzoea, lakini tukimtoa nyumbani kwenye mazingira mengine anakuwa na aibu.
Shuleni anakosoma pia vipi? Umejaribu kufuatilia ukaona yuko vipi?
Ya shule anaosoma mara ya kwanza walimu walikuwa wanatuambia mbona mtoto ana aibu sana, hapendi kuchangamana na wenzake. Tukamwambia labda kwa kuwa hajazoea, lakini kadri anavyoenda atakuja kuzoea. Lakini baadaye kwa sasa hivi amezoea. Hata madamu wake anatuambia kwamba sasa hivi amezoea, akiulizwa vitu anajibu.
Mwanzo wewe ulikuwa unaamini nini kuhusu kigugumizi kabla hujapata elimu na wala hujajua kwamba kinatibika?
Sijawahi kuamini chochote, nilikuwa najua tu ni mtu anarithi kutoka kwa ndugu. Sikuwahi kujua kama labda inaweza labda ni tatizo.
Sasa Dr. Rukia, mtoto kama hivi akija kama hivi alivyo, ana aibu, hakaongea, akafanyaje, mnafanyaje sasa kama hivi kumbaini na kuongea naye ili pengine ugundue kitu?
Sasa kwa mfano umeona mtoto aliokuja, lakini baada ya kama dakika moja tu tushatengeneza urafiki na ile aibu imeondoka na ameweza kutaja kila kitu. Kwa hiyo kinachohitajika ni namna ambavyo utamchukua huyo mtoto. Ni lazima ufanye urafiki na pili ujishushe, uwe katika umri wa yule mtoto, basi mnaweza kwenda vizuri kabisa, na ndivyo utamfanya aondoe aibu.
Kama hivi naona vitu vya kuchezea chezea, kwa hiyo unacheza naye we hapa.
Kwa hiyo lazima niwe na vitu vya kumvutia ili nimvute kwanza awe rafiki yangu, alafu baadaye hatojua kama anataka kutengeneza maneno yake. Kwa hiyo tunatengeneza maneno kupitia picha, kupitia toys mbalimbali, tunaimba kama nilivyokuambia awali, tunasoma pia kutokana na grade yake alivyo kule shuleni, na pia wakati mwingine tuna communicate na walimu. Wakati mwalimu anasema labda mtoto ana kigugumizi au mama, tunaangalia wao wanaishi vipi na huyu mtoto. Ukali kama nilivyosema, ukali na kuto kumjali, labda kumwambia kaa hapa, fanya hiki bwana, unanichosha. Yani watoto wanajua. Kwa hiyo wanajenga ile stigma kwamba akitokea mama hapa mimi sisome, au huyu mwalimu fulani akiingia hapana, bora niamue kunyamaza na kuinamisha kichwa chini. Kwa hiyo tunaomba walimu, wazazi wawe ndio role model kwa watoto wao wenye matatizo ya kigugumizi.
Naamini utakuwa umefahamu vitu vingi sana kuhusiana na tatizo la kigugumizi. Unachotakiwa kufahamu kuanzia leo ni kwamba kigugumizi kinatibika. Kwa wale ambao wanapenda kuiga kigugumizi, mwingine anaongea basi unamuigiza, unamuiga, iwe ni wasanii, iwe ni watu wa kawaida. Umemsikia Dr. Rukia hapa anasema hiyo ni mbaya mno, unaweza ukabaki nacho hicho, na hiki kinakuwa kibaya zaidi kuliko mtu yule ambaye amekipata aidha kwa kurithi au ni amepata kwa sababu nyingine za kitaalamu, lakini hii inakuwa mbaya zaidi. Mimi sina la ziada, na mimi nitakuwa kujifunza mengi.